Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Jerusalem. Waziri Mkuu wa zamani wa Israel Benjamin Netanyahu anaelekea kupata ushindi katika uchaguzi uliofanyika jana na kujisafishia njia ya kurejea tena madarakani baada ya kuondolewa karibu mwaka mmoja uliopita. Matokeo yaliyokwisha tangazwa ya kiasi theluthi mbili ya kura yanaonyesha Netanyahu na chama chake cha kizalendo cha Likud pamoja na washirika wake wa vyama vya kidini wanakaribia kushinda wingi wa viti bungeni. Matokeo haya ya awali yanaashiria kwamba wapiga kura wa Israel wanazidi kuegemea siasa za mrengo mkali wa kulia, hali inayozima ndoto ya kupatikana amani na Wapalestina pamoja na uwezekano wa kutokea mivutano na utawala wa sasa wa Marekani. Uchaguzi wa jana ni watano kufanyika nchini Israel katika kipindi cha miaka 4 na bado haijafahamika wazi iwapo matokeo yake yatamaliza mivutano ya muda mrefu katika siasa za taifa hilo la Kiyahudi. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameurai ulimwengu kujiweka tayari kujibu jaribio lolote la Urusi la kuvuruga usafirishaji wa nafaka ya Ukraine siku kadhaa baada ya Moscow kutangaza kujitoa kutoka kwenye mkataba ulioruhusu kusafirishwa tena kwa bidhaa za Ukraine. Katika ujumbe wa video uliotoa usiku wa kuamkia leo, Zelensky amesema hadi sasa meli zinazobeba shehena ya nafaka na bidhaa nyingine bado zinaingia na kutoka katika bandari za Ukraine, lakini usalama wa muda mrefu njia ya bahari na kupita unahitajika. Amesema Urusi ni lazima ifahamishwe kwamba dunia haitokaa kimya iwapo itathubutu kuvuruga usafirishaji wa nafaka na bidhaa za Ukraine zinazotegemewa na mamia kwa mamilioni ya watu duniani. Urusi ilitangaza kusitisha ushiriki wake kwenye mkataba wa kusafirisha nafaka za Ukraine mwishoni mwa juma lililopita baada ya kuituhumu Kiev kuzishambulia meli zake zinazopiga doria kwenye Bahari Nyeusi. Seoul. Korea Kaskazini leo imefyatua karibu makombora 17 kuelekea baharini, ikiwemo moja ambalo limeanguka kiasi kilomita 60 nje ya pwani ya jirani yake Korea Kusini na kuzusha hamkani kwa serikali mjini Seoul. Hiyo ni mara ya kwanza kwa kombora la masafa marefu la Korea Kaskazini kuanguka karibu na eneo la bahari ya Korea Kusini, kisa ambacho Rais Yoon Suk Yeol wa Korea Kusini amekitaja kuwa kitendo cha wazi cha kuingilia eneo lake la mipaka. Katika hotuba yake kwa taifa, Rais Yoon aliahidi kujibu kitendo hicho cha Pyongyang, na muda mfupi baadaye ndege za kivita za Korea Kusini zilifyatua makombora kuelekea baharini. Ufyatuaji huo wa leo wa makombora kutoka Korea Kaskazini ni mwendelezo wa majaribio ya silaha yanayofanywa na taifa hilo lenye nguvu za nyuklia ambayo yamekuwa yakikosolewa na jumuiya ya kimataifa ikiongozwa na Marekani. Brasilia. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro ameidhinisha kuanza maandalizi ya kukabidhi madaraka kwa serikali mpya siku mbili baada ya mwanasiasa wa mrengo wa shoto Luiz Inacio Lula da Silva kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa rais uliofanyika siku ya Jumapili. Katika hotuba kwa taifa iliyodumu kwa muda wa kiasi dakika 2, kiongozi huyo wa siasa kali za mrengo wa kulia aliwashukuru raia milioni 58 wa nchi hiyo waliompigia kura, lakini hakuonyesha kutambua ushindi wa Lula wala kumpongeza mwanasiasa huyo. Bolsonaro mwenye umri wa miaka 67 alivunja ukimya baada ya kupita siku 2 tangu kutangazwa matokeo yaliyompa ushindi mwembamba Lula da Silva na ambayo alichochea maandamano kutoka kwa wafuasi wa Bolsonaro. Hotuba yake inahitimisha wasiwasi wa siku 2 uliogubika siasa za Brazil, ikiwemo mashaka kuwa Bolsonaro huenda angekataa matokeo ya uchaguzi. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Morbi, India. Jimbo la Gujarat nchini India leo linaomboleza vifo vya watu 135 waliopoteza maisha baada ya kuporomoka kwa daraja la watembea kwa miguu mwishoni mwa juma lililopita, mkasa unaotajwa kuwa mbaya zaidi katika historia ya miaka ya karibuni nchini humo. Daraja hilo la tangu enzi ya ukoloni linalokatisha juu ya mto Machu katika mji wa Morbi lilikatika na kuporomoka siku ya Jumapili likiwa limefurika mamia ya watu waliokwenda kwenye sherehe za kidini za Diwali na Chita. Waziri kiongozi wa jimbo hilo Bhupendra Patel amewarai wakazi wa Gujarat kuwaombea wale waliotangulia na familia zao katika wakati wafanyakazi wa uokozi wanaendelea kuwatafuta watu wengine ambao bado hawajulikani walipo.
Hii leo ambayo ni siku rasmi ya maombolezo ndani ya jimbo hilo, bendera zinapepea nusu mlingoti kwenye majengo yote ya serikali, huku shughuli za kawaida ikiwemo sherehe na matamasha ya burudani vimefutwa. Algiers. Rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune ametoa wito wa kuwepo umoja na mshikamano miongoni mwa mataifa ya Kiarabu katika kukabiliana na mivutano na mizozo inayoendelea sasa duniani. Tebboune ametoa matamshi hayo katika hotuba yake ufunguzi wa mkutano wa kilele wa siku mbili wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu unaofanyika kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2019 kwenye mji mkuu wa Algeria, Algiers. Kiongozi huyo amesema dhima ya Jumuiya ya Nchi za Kiarabu inapaswa kuendelea kwa juhudi za kuisaidia Palestina kuwa dola kamili katika wakati mitafaruku duniani inazidisha migawanyiko ikiwemo ndani ya ulimwengu wa Kiarabu. Tebboune ametoa matamshi hayo wakati nchi kadhaa za jumuiya hiyo yenye wanachama 22 zimechukua mkondo wa kuanzisha au kurekebisha mahusiano yake na Israel, taifa ambalo limekuwa sababu ya mshikamano wa mataifa ya Kiarabu kwa miongo mingi. Manila. Rais wa Ufilipino Ferdinand Marcos Jr. ametoa amri ya kuwekwa chini ya hali ya janga kwa zaidi ya majimbo 20 ya nchi hiyo. Kumradhi. Rais wa Ufilipino Ferdinand Marcos Jr. ametoa amri ya kuwekwa chini ya hali ya janga kwa zaidi ya majimbo 20 ya nchi hiyo iliyokumbwa na maafa ya kimbunga Nalgae ambacho hadi sasa kimesababisha vifo vya watu 141. Uamuzi huo wa Rais Marcos Jr. ni sehemu ya juhudi pana za serikali ya Ufilipino ya kuongeza kasi ya kuzisaidia familia zilizokumbwa na madhara ya mafuriko na maporomoko ya udongo yaliyotokana na kimbunga Nalgae kilichoipiga Ufilipino mwishoni mwa juma lililopita. Na huu ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, baada ya taarifa hiyo kuu ya habari kutoka DW iliyosoma studioni na Rashid Chilumba, tunafungua sasa ukurasa wa uchambuzi wa ripoti muhimu mchana wa leo. Miongoni mwa ripoti hizo, waandishi wa habari wapatao 30 wamevikimbia vituo vyao vya kazi mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakisema wamepokea vitisho kutoka waasi wa M23. Nchini Israel, Benjamin Netanyahu anatarajiwa kurejea katika wadhifa wa waziri mkuu baada ya chama chake kushinda uchaguzi wa jana, na tutakupa uchambuzi juu ya ziara ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan huko China. Ni kukumbushe msikilizaji kwamba pia tunazo makala leo ni Sema Uvume na baadaye makala yetu leo, na unakaribishwa kuchangia katika matangazo haya kutumia utaratibu ambao nitakutajia hivi punde. Tuanze uchambuzi tukianzia mashariki mwa Kongo. Zaidi ya wanahabari 30 waishio katika wilaya ya Rutshuru huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamelazimika kuviacha vituo vyao vya matangazo kufuatia vitisho walivyotaja kuelekezwa upande wao na kundi la waasi wa M23 tangu kutekwa kwa maeneo kadhaa wilayani humo, ambamo baadhi wamepata hifadhi kwenye makao makuu ya kikosi cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO, huku wengine wakiwa tayari wamewasili katika mji wa Goma kupitia njia ya anga. Mengi zaidi na mwandishi wetu wa Goma Benjamin Kasembe.
Uongozi wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo MONUSCO umeanza kuwasafirisha baadhi ya waandishi wa habari waliokuwa mafichoni tangu pale kundi la waasi wa M23 lilipoiteka miji ya Rutshuru ya kati na Kiwanja pamoja na maeneo mengine muhimu wilayani humo. Hata hivyo, wanahabari hao, baadhi ikiwa ni kutoka vituo vya redio, wamedai kuanza kulengwa na vitisho kutoka kwa kundi hilo linalopigana dhidi ya jeshi la Kongo kwa zaidi ya juma moja sasa, kama anavyobainisha hapa Vianney Watsongo, mwanahabari wa muda mrefu mjini Kiwanja.
Sisi tumefika hapa kwa jambo moja tu, kwa kuhofia usalama. Kwa kazi tunayoiendesha upashaji wa habari, hiyo inatusukuma kusogea kwanza kidogo, na ingawa itahakikishwa uhuru wa upasha habari kuzungumza lolote, hiyo tunaweza kurejea katika eneo ikawa usalama wetu utaendelea kuhakikishwa.
Hata hivyo, wanahabari wengine wamedai kutotishwa na chochote na kuamua kubaki Rutshuru, kama anavyoelezea Patrick Kiroha, mwanahabari kwenye kituo cha redio Horizon.
Sisi kama watangazaji hatutegemei kwa mtu yeyote. Redio yetu ni redio ya kijamii ambayo inatumika na kila mtu yeyote ambaye anafika. Tunapasha habari kama inavyofaa.
Vyanzo kutoka mashirika yanayotetea haki za wanahabari katika mkoa wa Kivu Kaskazini vimekadiria kuwa ni kituo kimoja pekee kinachoendelea na matangazo yake kati ya vituo vitano vilivyokuwa vikitangaza kabla ya kutekwa kwa miji ya Rutshuru ya kati, huku vituo vinne vya redio vikiendelea na kazi kati ya redio sita zilizokuwa zikitangaza awali mjini Kiwanja, idadi ambayo ni 80% ya vituo ambavyo vimekatiza matangazo tangu kuanza kwa vita kote wilayani Rutshuru. Tuverundi ni kutoka shirika la Journaliste en Danger hapa nchini Kongo.
Ya kuwa vigumu kutumika katika mazingira yenye inakuwa na hatari kama mtaa wa Rutshuru. Redio 80% ya redio zote za Rutshuru za funga mitandao yao, hawawezi kutumika, hawawezi kupeperusha habari.
Ripoti iliyotolewa leo na shirika la ukingo wa wanahabari hapa nchini JED imekadiria kuwa zaidi ya wanahabari 37 walikamatwa na vyombo vya usalama, ikiwemo vipindi 17 vilivyopigwa marufuku na mwandishi mmoja kuuawa kwa kipindi cha mwaka mmoja hapa nchini. Haya yanajiri wakati leo ulimwengu unaadhimia siku ya kimataifa ya kukomesha uhalifu dhidi ya wanahabari. Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Msikilizaji, unaweza kutuletea maoni yako kupitia kurasa zetu za Facebook na Instagram, nami nitayasoma baadaye hapa studioni kadri muda utakavyoniruhusu. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kufanya ziara nchini China kuanzia tarehe 2 hadi 4 Novemba kufuatia mwaliko wa Rais wa China Xi Jinping. Hiyo ni ziara ya kwanza kufanywa na kiongozi wa juu kutoka bara la Afrika tangu Rais Xi alipochaguliwa tena na mkutano mkuu wa 20 wa chama cha kikomunisti cha China kuwa katibu mkuu wa chama hicho kwa muhula wa tatu. Nchi hizi mbili, Tanzania na China, zina uhusiano wa kidugu wa muda mrefu. Na katika kuitazama ziara hii ya Rais Samia, nimezungumza na mwanadiplomasia wa zamani wa Tanzania Balozi Ami Mpugwe, na kwanza nimemuuliza maoni yake kuhusu hali ya sasa ya uhusiano baina ya Tanzania na China katika mazingira ya leo ya kisiasa.
Uhusiano bado imara, lakini kama mahusiano ya binadamu, wakati mwingine unaweza kwa sababu una shughuli nyingine ukamsahau rafiki huyu au ukaangalia kwingine, lakini mahusiano wakati wote yamekuwa mazuri. Lakini sasa nadhani kuna nia kutoka pande zote mbili ya kuboresha zaidi na ya kuyasogeza karibu zaidi. Na kwa upande wa Tanzania pia nadhani, sijui mimi niko nje ya serikali, lakini kwa China hii ya sasa ambayo inajijengea nguvu sana katika masuala ya kiulimwengu, nadhani ni bora kwa Tanzania kuimarisha zaidi mahusiano yake na China, na ndio maana naiona hii safari ya Mheshimiwa Rais ina umuhimu mkubwa sana kusogeza urafiki wetu na China karibu zaidi.
Kama ulivyosema, haupo katika serikali kwa wakati huu, lakini bila shaka kama mwanadiplomasia wa zamani unafuatilia kinachoendelea. Sasa hivi China ni iko kibiashara zaidi nadhani kuliko kiitikadi, na kuna huu mradi wake wanasema ni BRI ambao Belt and Road Initiative, na Tanzania ni mshirika muhimu kuhusiana na bara la Afrika. Unadhani ziara hii ya Rais Samia Suluhu Hassan inaelekea katika masuala hayo ya kiuchumi au hata kisiasa yamo?
Ziara hii inakita kwenye maeneo mengi sana, maeneo ya bilateral, yani ya uhusiano moja kwa moja baina ya Tanzania na China kwenye nyanja mbalimbali za kisiasa, za kibiashara, za kiuchumi, hasa katika jitihada za serikali hii inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inavyotilia mkazo sana wa kufufua na kuweka mazingira mazuri ya ukuaji wa uchumi. China ina umuhimu sana kwetu sisi kwa maendeleo ambayo yamepatikana China, tunaweza tukafaidika sana.
Ni kuombe kunipe mtazamo wako kuhusu hizi shutuma zinazotolewa hasa kutoka